Sasa kila mtu atamwambia jina yake, anapasha sauti.
Malava oye! Malava oye! Huyu anaitwa George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, anaitwa pia Komando. Asanteni sana.
Malava hoye! Malava hoye! Tukisema harambee tusikie one term. Ama nyinyi watu wa two term? Harambee! Harambee! Eugene Wamalwa, party leader, DAP Kenya, one term.
Asanteni. Harambee! Nikisema Wiper, mtaniambia komboa Kenya. Sasa tunakomboa Kenya sisi zote. Ehe, Wiper! Wiper! Malava! Malava! Wamalwa! Natembeya! Fred Matiang'i! Harambee! Ruto hajasikia hiyo. Hii ni ushindi mtupu. Hapa hakuna pesa, hapa ni panyako, hapa sivyo? Harambee! Nadhani imemkaribia na faruku yake, aibu tupu hiyo.
Haya, harambee, harambee! Mimi ni Fred Matiang'i, Deputy Party Leader wa Uhuru Kenyatta katika Jubilee. Mwito wetu sisi Jubilee tunasema mbele pamoja. Tunasema namna gani? Mbele pamoja. Haya, nikisema harambee tuseme mbele pamoja. Harambee! Harambee! Tunataka kwenda mbele sisi zote tukiwa pamoja, viongozi hapa wa upinzani tukishikana mkono, tujaribu vile tutakavyoweza na vile Mungu atatusaidia kukomboa Kenya.
Thank you, thank you. Principals, you cannot take your seats. Thank you. Thank you. Basi vana veru, kitu ya kwanza ni kumuomba msamaha. Tulianza asubuhi, watu wamekuwa wengi. Lunyinya nende wakhwakhabana khumalirikhanga ishikutse bandu babere banyishi sana. Jambo la pili ni kumpigia asanti khulimanya muruli mbunyishi, mmekuja kutusikiza sisi kama viongozi, but more importantly muwe na nafasi ya kusikia ujumbe wetu. Namba tatu, ningependa kushukuru vijana wetu wenye kuanzia Lunyinya mpaka Shikuse, wakati watu ambao hawajui maana ya katiba mpya yenye inazungumzia freedom of association, freedom of speech and freedom of assembly, waliwasha matairi huko na police officers wenye walikuwa misguided wakaja hapa wakijaribu kumtimua. Ninasema kongole vijana wetu vile mmewafurusha. Mrio mno, mrio mno, mrio mno. Jambo la nne, mtulie. Candidate bado anamaliza small exercise hapo nyuma, ataingia hapa anytime from 1. Number 5, vana veyu yenze nenze Khalwale, nenze Dr. Boni Khalwale, bullfighter wa Kakamega, imbuli yomutaga Shimshim. Ninasimama hapa kumwambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, asante sana. Wewe uko na shughuli mingi, lakini kwa sababu unaheshimu na kutambua sisi kama Waluhya, We want to promise you, hii support unatupatia wakati tunachekelewa kwamba sisi hatuna umoja, wewe umesimama na sisi kwa safari ya sisi kutafuta umoja. I promise you we will one day reciprocate na pia tukufanyie mambo mazuri. Nataka kumrudishia Mheshimiwa Eugene Wamalwa, National Party Leader wa DAPK, kwamba umefanyia Seth Panyako kitu ya heshima kubwa kumpatia tiketi, kwa sababu Seth Panyako alikuwa National Vice Chairman wa chama cha Ruto, lakini Ruto akampiga teke akamwambia hamtaki. We don't know kama ni sura ya Seth ndio ilimsinya ama Seth ana makosa gani. I thank you, Eugene Wamalwa. Napenda kutumia nafasi hii kumshukuru. Thank you. Vijana wewe, DAP, DAPK. Natumia nafasi hii kumshukuru kwa niaba ya Riggy G, nashukuru Mheshimiwa Cleophas Malala na chama chake kwa sababu walikuwa na candidate mzuri sana ambaye anaitwa Edgar Busiega, lakini wakamshusha, wameinua kura zao zote wamepatia Seth Panyako Mriomno. Walioe, asanti ya nne ninampigia kwa heshima kubwa sana ndugu yangu gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Baluya, kule nyinyi mmetoka, mmekuwa mkiona George Natembeya akitembea na mimi, akitembea na Eugene Wamalwa, tukipigana kwamba tuwe pamoja. Ukweli ni huu, mimi siwezi kuamua kwa niaba ya Kabras, mwenye mle Kabras, ila mtaamua. Mimi kama seneta wenu mwenye ninamwamini, ile yenye mtaamua, mimi siwezi kuwa na tabia mbaya kama Farouk Kibet mwenye ananyima nyinyi heshima, anafikiri atakutung'arisha na ndege, na tayari ndege ya Mluya imeanguka saa hii, mheshimiwa. Hiyo saa hii ndege yenye imeanguka ni ya Mheshimiwa Hamisi kutoka Saboti kule Trans Nzoia. I want to tell you, it is not about ndege. No, it's about our people. Mika, can I have some water? It is about our people. I have decided, sio mimi mwenyewe binafsi, kutokana na wasia niliopewa mimi na Eugene Wamalwa, mimi na Musikari Kombo, mimi na Wetangula, siku 5 kabla Michael kijana wa Wamalwa afe, alituita kwa hospitali London, akafa 5 days later. But before then, Mike told me, Mike yakayari Khalwale, mwami wa Biswa, musikawa Waluya, akaniambia fanya siasa yoyote, lakini usigeuke Mluya. Ndio nimekuja hapa, nimemsikiza wote, munaniambia kwamba ili tuheshimiwe Kenya hii lazima tuonekane tuko kitu kimoja na tupitie kura yetu, tupigie Mheshimiwa Seth Panyako. Na kwa sababu mko hapa maelfu na maelfu, kama bado Roho yako haija mwana weru tembelezea tembelezea Meru. Today hapa ni national agenda. Tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anataka kuwa president of Kenya na anatafuta kura yetu. Tuko na Fred Matiang'i anataka kuwa rais, anatafuta kura yetu. Tuko na Mheshimiwa Riggy G hivyo hivyo, Martha Karua hivyo hivyo. Ninamuomba hivi ili fungua fungua, ili good nigga, ili tulia youth, tutulie kidogo, nataka tuende haraka haraka, ili Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye anataka kuwa rais na Mheshimiwa George Natembeya ambaye anataka kuwa rais, ili asikizwe wakati anaenda Ukambani, wakati anaenda Kisii, wakati anaenda Mlima Kenya, lazima atoke huku na picture na ishara kwamba Waluhya wote tuko kitu kimoja. It's very important. Mkatikata, you don't do it. Over 20 years ago, Michael Kijana Wamalwa alisimama hapa na Peter Soita akazungumza mambo ya uongozi, watu walikuwa wanafikiri ni ndoto. 23 years later, ile presidency ya watu walikuwa wanachekelea Michael Kijana Wamalwa, akiwemo Musalia Mudavadi alikuwa anadharau Michael Kijana Wamalwa. Up to now Musalia Mudavadi hajasimama urais. Up to now Mheshimiwa Wetangula hajasimama urais. Kwa hivyo sio ukosefu wa kujua na maono mimi kuunga kijana mdogo kwangu, kijana mdogo kwangu Eugene Wamalwa na George Natembeya, because they are ready. Me, I'm not ready to be president, I'm ready to be the governor of Kakamega. Hiyo ndio kazi mimi niko nayo. Nitamletea kiti ya governor na George Natembeya na Eugene Wamalwa watajitetea kwa wenzao, mmoja ataingia. And Mheshimiwa Kalonzo, nisikize vizuri, wakati tunaleta Eugene Wamalwa na George Natembeya, sio kwamba tunataka utuambie nani kati yao atakuwa rais. Weka nao, zungumza nao, na sisi wenyewe tutakuambia hao wawili ni nani anatosha unga akuwe President of the Republic of Kenya. Bale, jambo langu la mwisho, jambo langu la mwisho, Ikura is not enough kupiga. Nwahuba ikura, mimi nitakuwa hapa, munisaidie tulinde kura. Nataka Faruk na President Ruto wahesabu kura zao za ukweli, na wakati watamaliza kuhesabu, after 5 minutes for a 2 hour period, watasikia kura ikianguka set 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 set. Vana beru, kura hii kama Soita Shitanda angekuwa yuko hai, angekuwa amesimama, ndio anasema ile ninasema sasa hivi. Soita walitembea na William Ruto. William Ruto amekataa kupatia watoto wa Soita kazi. Mheshimiwa Malulu alitembea na William Ruto, President William Ruto amekataa kupatia Rian Injendi Malulu kazi. Vana Meru, watu wote wenye wamekufa round about the same time with Malulu Injendi, MP wa Kasipul Ong'onda alipokufa, kijana yake wampatia ticket, serikali inamsaidia awe MP. Wa Malulu hakuna. Mheshimiwa umbulire kaka toto Cheptumo, senator wa Baringo, alipolala bibi yake wamemtengeneza minister. Wainjendi hapa. Bale Mheshimiwa Dalmas Otieno ambaye alikuwa minister, wakati amelala bibi yake amepewa kazi. Wainjendi hapa. Bana beru, msikubali nikae mjinga. Mimi kura ikienda vibaya hapa watanimaliza kwa sababu niko na kazi yao. Lakini nimesema mimi kabla nitengenezwe kazi kubwa ya rais huko na rais, nilikuwa Mluya. Kabla mnitengeneze senator nilikuwa Mluya. Kabla niwe MP nilikuwa Mluya. So kwa sababu ya kazi hii ama ingine, siwezi kukataa Waluya na Uluya. Msimame na sisi, msiaibishe Natembeya, msiaibishe Eugene Wamalwa, mwaibishe Mudavadi na mwaibishe mtu anaitwa Wetangula. Sasa naomba aspirants wote wasimame. Aspirants wote, aspirants wote kujeni hapa line. Aspirants wote kujeni hapa. Aspirants, aspirants, aspirants. Very quickly, yes. Aspirants what?
Asante DJ, asante DJ.
Thank you.
Tuendelee.
Huyu anataka kuwa senator anaitwa Mr. Butichi. Thank you. Butichi, move. Huyu madam anaitwa Rachel Anyango anataka kuwa Kakamega Woman MP. Huyu anaitwa Collins Lukase, MP Lugari Constituency. Mark Wanzala, MCA Butali Jekulo, hapa Butali. Huyu anaitwa Senator in waiting Munialo Khurla Ngoma. Huyu ni Mama Masi, Woman MP Kakamega. Haya, makofi kwa Mheshimiwa Panyako, makofi. Ameingia, ameingia, ameingia. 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 Haya, vijana, thank you. DJ, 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 Jane Wasike, incoming member of Parliament, Woman MP Trans Nzoia. Akidiva, MP Westlands, Nairobi. Webuye mmoja MP Bumula, Ibungoma. David Ndubi, MCA Butali Jekulo. Robert Lutetwa, Musasa Mukabras, Wasenjira Ishinyaluero.
Evans Majimbo, MCA Kitale Chekula Ward.
Evans Majimbo, MCA Butali Jekulo.
Elliot Anduvate, Tukati wa Eliot Shamakhokho.
Shamakhokho Ward, Vihiga Ward, Eliud Andumache. Senator Musemi, Vihiga County. Mama Khasoa Maina, Woman MP, Kakamega, anatoka Likuyani. Mark Marindi, Manda Shivanga Ward. Mheshimiwa Kitutia, Kitui East. Rose Kisiengo, Woman MP, Kakamega County. Lucy Chogo, Senator, Kakamega. Scott Walter, Manda Shivanga Ward.
Mheshimiwa Emmanuel Waswa, MP Kwanza Constituency, Trans Nzoia. Kenneth Wepo, Senator, Kakamega County. Mwangae Manyanga, Gen Z, Woman MP Bungoma. Manyanga ingine, Winnie Abuti Manyanga kutoka Khwisero, Woman MP Kakamega. Huyu Pauline anatoka Kwale, amesema anaweza baki hapa. Woman MP Kwale,
Youth President of the party.
Youth President of DAPK Kwale. Huyu ni chairperson wa DCP kutoka Mlima, anasema Riggy G oye! Sorry, Jubilee, anasema Matiang'i oye! Huyu mnamjua, Webuye jua kali Barasa. That's all. Haya, halafu toolbox, toolbox, toolbox. Lazarus Luchale. Asante. Members of Parliament. Sorry, Nelson. Nelson, please. Nelson. We'll get there. Nelson Ndegwa. Yes. Yes, Magara. Mheshimiwa Zak. Wacha tumalize, wacha tumalize. Zak. Haya. Huyu atakuwa gavana wa Bungoma, Zak Barasa. Huyu ni MP kutoka Mugirango, South Mugirango, former MP Omingo Magara. Huyu ni hodari Kenya mzima. Huyu anaitwa Nelson Havi, anasimama kama MP Nairobi West, Nairobi Westlands. Ni wakili wetu kwa niaba ya DCP. Huyu ndio wakili wa DCP. Wa Wiper. His Excellency will speak for you. Asante sana. Members of Parliament, Amisi, members of Parliament sitting.
Haya, Malava oye! Vijana power! Vijana ria! Vijana wapi? Vijana wa Malava tuwaone. Vijana oye! Vijana fire! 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 Haya, mimi naitwa Caleb Amisi, mbunge wa Saboti. Asante sana. Ya, naitwa Caleb Amisi, mbunge wa Saboti, kijana power. Nimefika hapa kuunga mkono shujaa ambaye amepigania masuala ya madaktari Manasseh Panyako. Na mimi kule Saboti ni mbunge wa chama cha ODM. Na wale wote ambao mko katika chama cha ODM na mko Malava, mjue kwamba DAPK na ODM walikuwa kwa muungano mmoja inaitwa Azimio. Kama DAP waliunga Raila Amolo Odinga kwa ODM, nataka watu wa ODM pia waunge DAPK. Tuko pamoja, tuko pamoja. Watu wa DAPK wakati wa uchaguzi uliopita walipigia nani kura? Mulipigia nani kura? Ni makosa ODM kupigia DAPK kura. If is the last respect you can give to Raila Odinga is to give him his last born, says Panyako. Na hapa pia Nimekuja na salamu za seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi. Nimekuja na salamu za Secretary General wa ODM anaitwa Edwin Sifuna. Tuendelee tusiendelee? Malava fire! Fire! Sasa endelee siendelee? Ruto aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema Ruto aende, Ruto aende, Ruto aende, Ruto aende? Nimekuja hapa kuambia Farouk Kibet, umekuwa ukitembea hapa ukipea watu pesa. I've come to officially close your shop in Malava. Na niko hapa, nimekuja na chopa, nimemaliza, nimeweka pale. Hiyo chopa haitoki hapa hadi Seth Panyako aingie bunge. Malava fire! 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 Nataka tunawaambia kama munakuwa mkidharau Muluya, Malava is going to bury the disrespect you've committed to the people of Mulembe for all these years. Malava is going to show you the middle finger. Wangapi wamesema wako tayari kuaibisha Farouk Kibet? Wangapi wamesema wako tayari kuaibisha Musalia Mudavadi? Wangapi wako tayari kuaibisha Seneta Wetangula? Na wangapi wamesema Western ni one term, one term, one term, one term, one term, one term, one.
Haya, nikisema harambee mnasema one time. Harambee! Harambee! Malava ni nyinyi. Hivi ndio mnajitokeza kwa sababu ya hii uchaguzi. Mko karibu kupeleka Kasongo nyumbani. Wacha nione wale wako karibu kupeleka Kasongo nyumbani, Kasongo nyumbani, Kasongo nyumbani, aende, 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 aende. Aende asiende, aende asiende. Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mimi ni mbunge kutoka huko Tetu, Nyeri. Nawaletea salamu kutoka Nyeri, mmezipokea. Nawaletea salamu za kiongozi wetu Rigathi Gachagua, mmezipokea. Nikifika nikimsalimia. Sasa nyinyi jamii ya Waluhya, nimekuja na ujumbe moja tu, wacha nitamaliza kwa haraka. Vile mumeambiwa kwa miaka mingi, mimi nyinyi mmekuwa na ripoti mbaya ati kwamba Waluhya hawezi wakaungana. Lakini sasa mimi nikiangalia hapa naona Natembeya, nikiangalia hapa naona Seth Panyako, naona Eugene Wamalwa, naona Cleo Malala, naona huyu Bullfighter. Waluhya wameungana, hawajaungana? Mimi wacha niwaambie Waluhya, nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Kasongo akiona Waluhya wameungana anaanza kutetemeka. Tumtume nyumbani tusimtume? Tumtume nyumbani tusimtume? Ishara ya kwanza itakuwa huyu Seth Panyako. Huyu Seth. Kwa hivyo tarehe 27 muamke mapema. Mtaamka saa ngapi? Hapana, mtachelewa. Muamke saa 9 ili saa 12 tukuwa tumemaliza kazi kufinish kuma. Mungu awabariki, asanteni.
Malava oye! Harambee! Niliwaambia wakati wote nimekuwa hapa, tulitembea na Soita Shitanda, tukatembea na huyu Khalwale, tukiwa na hayati Wamalwa, na nilisema even the last time I was here, nitakuwa hapa mpaka tuingize Panyako katika bunge, na tutaendelea kuwa hapa mpaka tarehe 27. Hii nataka kuwakumbusha tu moja, lazima mtoke kupiga kura na pia tulinde kura. Tumeelewana? Ule OCPD yako hapa apate ilani. OCPD huyu asichezee wananchi hapa. Nimesikia na Ni kweli? Tunamwambia wakiwa na Faruku hatutakubali. Sawa sawa. Nasikia Faruku anaishi nyumba ingine, nikiongea nafikiria ananisikia sasa hivi. Mahali fulani hapa, ni kweli? Mwambie tutaenda hapo kama anapanga kuiba kura, tutaenda. Wangapi wako tayari tuende hapo? Amesikia, asante.
Asante. Habari zenu, nionyeshe hivi, nionyeshe hivi. Asante. Mimi naitwa Richard Onyonka, nimetoka Kisii. Shida yangu siongei Kizungu vizuri na Kiswahili, so leo mtanikubalia niongee Kikisii. Monyi wete mamo mintoga koro Teresia igare miaka 82 igagonte bingo William Ruto no moibi. William Ruto gagoita abana. William Ruto no mochinga. Arambe! Arambe!
Thank you. Toolbox.
Aya. Aya. Makabarasi mulembe. Mulembe muno. Your Excellencies, nimeona hapa Excellencies ambao wamekaa ni watu watano. Nataka kuaddress nyinyi Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Kwa hii siasa ya Seth Panyako, mtu ambaye ameumia ni mimi. Ilikuwa tarehe 17 jioni, nikapata simu kutoka kwa OCPD wa Lumakanda. Mimi nimeoa mwanamke ambaye ni askari ya polisi. Mama akaniambia tuende kwa ofisi tuone OCS jioni. Kufika kule OCPD akatoa simu, message ambazo zimeandikwa na Faruku za matusi kusema kwamba kunyamazisha Lazaro katika hii siasa, bibi yake apelekwe Kilifi. Halo? Halo? Ninapoongea hivi nimetoka Kilifi leo asubuhi, nilipeleka mama bibi wa kwangu, amepokelewa kule Kilifi. Mimi niko na bibi, huyo ndio bibi wangu wa mwisho. Na mnajua mama ya mwisho ni analinda mwanaume, si ukweli? Kama kolrebele. Yani bari malenje mwezi kirano selola kwa makazi wangu mudidi tamani ngazire. Halo? Abasoja bali anonenya umre bali rebo. Free of charge. Watu wameenda kwa Faruku wamepata stima, wameajiriwa watoto. Nyinyi ni watu pumbavu kiasi gani? Mmeenda kule na tumbo zenu kukula ugali na kunywa maziwa. Halo? Yaani bibi yangu akidhulumia wasoja wanakuwa affected. Simuli affected. Nomba mkazi wange aliye abalali makanda notiwa ndakupata olusimu nebakurusi. Nelelo utile abundi count more than 10. Mutasaidika kesho. Faruku weye na kusalisia abantu nomba ukhonya abantu. Anawasaidia. Jambo la mwisho, Your Excellencies, Mheshimiwa Matiang'i, mimi nilikupenda wakati ya Uhuru Kenyatta. Huyu Kalonzo mimi nampigia simu lakini hajui mimi, but huwa tunaongea. Na Eugene, mnajua Eugene si analala kwangu. Hata saa hii leo akitoka hapa akichoka ako na rumu kwangu. Anaweza enda kwa apumzika ama na atembea. I want to thank you for what you did for me yesterday part 1 na Mheshimiwa Khalwale. Watu wa Malava, alo, nimuna hakuna mjesi round ino, nyinyi mmemalizwa. Muulire, mkitaka kisasi cha Soita Shitanda kiamuke, kubusha asubuhi khupira wine kura. Khupira wina. Faruku wamenya nyuma ya. Mwamanya omukhasi wemenyene. Mwamanya sati abukhanga. Sumunyola tata khudibi mushiro. Anajenda muna namanga manga khabashi. Watu wetu wale walikuwa wameishi Chebusaita bado wako huko. Si aliwahamisha. Anasema ukabila, ukabila lazima kila mtu huwa na ukabila. Mpaka tuwe wakabila ndio tuishi Kenya hii ama Abaluya kutirele nende Paul Khalwale nende Natembeya nende Eugene Mubere tayari? Muko tayari?
Kusaidia Khalwale, kusaidia Eugene, kusaidia Natembeya. Mheshimiwa Natembeya, I'm giving you an assignment for free. Hii kura wanasema kura ya wizi itatokea Summit. Ya pili itatokea Manda Shivanga. Mimi nakupa assignment hii heshima, sisi kuheshimiwa. Wewe na Eugene na Khalwale, enda leta wale watu wa bull fighting kutoka Ikolomani. Halo? Hao watu wanandi hapa tarehe 25, watu wa Khalwale, bull fighting, leta watu 1000. Eugene na Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Malala Cleophas, mleta watu wengine 2000, alafu tuone hii watu kura wataibia hapo, wataweza? Bananyelo kuiba kura na Malala. Mimi na wewe nataka tuchukue na Mheshimiwa Edgar, tuchukue Chimuche, Manda Shivanga na East Kabras, tukutane na Farouk Kibet. Muko tayari? Simwana mwenyewe mkule Shikongo. Nyasaye mulindako. Abantu ba East Kabras nakalukha inyuma mulakhonya. Engalisho bwe musiye. Mubere tayari. Nyasaye amulinde.
Haya, makofi, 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 makofi. Seth Panyako, the candidate. Candidate Seth Panyako. Seth Panyako. Seth. Tisha twende. Wapi nuru ya Seth Panyako? Enani huyo, enani huyo anacheza na Seti wetu. Chui itamrarua. Enani huyo, nani huyo anacheza na Seti wetu. Chui itamrabu. Watu wa Malava kweli wanasema ni nani hiyo? Chui itamrarua. Tisha! Asante, asante sana.
Hey. Haya. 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 Hiyo ilikuwa sauti ya nani? Ilikuwa sauti ya nani? Ni nani alisema atapeleka baba Bondo bila kujua? Ni nani alisafirisha baba kwa hii dunia bila kujua? Muuaji si muuaji? Muuaji si muuaji? Your Excellencies, Your Excellency former Vice President Kalonzo Musyoka, Party leader wangu Eugene Wamalwa, Daktari Dr. Fred Matiang'i, Komando mwenyewe, His Excellency Governor Natembeya, Cleophas Malala na viongozi wote hadhi ambao mmekuja hapa. Ambao mmekuja hapa kusaidia sisi Waluhya ili tuende barabara moja, nasema nashukuru sana. Nesho kulaka bana befu. Mimi Nairobi nilikuwa nimelaliwa na Kasongo na watu wake. Wanasema nisipatikane kwa debe. Lakini niko na wanaume wawili mawakili shujaa sana. Nisipowaleta hapa muwaone, itakuwa ni kama yule mtu anazaliwa na mama yake na wasahau, si ndio? Mawakili wangu mlioniponesha, njoo msalimie watu wangu.
Warusha mrembe, vandu vakabarasi mrembe, vandu vamalava mrembe, izi vananga Nelson Havi. Namwomba tafadhali, huyu jamaa Seth Panyako ndiye chanzo cha wokovu wetu kama Waluhya. Mtampigia kura? Nione kura za Seth Panyako, kura za Seth Panyako. Mungu ambariki sana, asante.
Harambee! Sijasikia imetoka fiti. Ongea mpaka Kasongo akiwa Sugoi, kama anakunywa chai asikie inaonja uji. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende, asonge asisonge, ni mwizi sio mwizi, ni mkora sio mkora, ni mlaghai sio mlaghai, ni muuaji sio muuaji. Harambee! Wacha niwaambie watu wa Malava kwa ufupi. Hii ndiyo chanzo cha kujijua nyinyi wenyewe. Muungano wa Waluhya umeanza siku ya leo. Unaona wanaume wako hapa, Cleophas Malala, unamuona Yusuf Panyako, unamuona Gavana Natembeya, unamuona Eugene Wamalwa. Hiyo ndiyo muungano na unamuona Boni Khalwale.
Ndio muungano wa mwanzo mpya katika nchi ya Kenya na muungano wa Waluhya. Nikimalizia niwaambie hivi, ile kura mtapiga hapa, kura kwa Seth Panyako ni kura kwa one term kwa Kasongo. Wangapi wanasema one term, one term? Aya, wacha basi I put the question. As many as of the opinion that today gathered in Malava County, in Kakamega County, Malava Stadium, those who believe that Seth Panyako should be the firstborn of the united opposition, say aye. Those who believe that the UDA today tunaizika siku ya leo, say aye. Harambee!
Basi nitakuwa mwenye maneno machache kwa sababu niko na ukubwa wangu, si ndio? Alafu kwayanza kulakea Oluluya nendo lukapara sita, lakini abahongo wala kendeke kuliswahili kidogo ita. Mumeniruhusu? Mumeniruhusu? Watu wetu, ni nani alitoa Linda Mama? Ni nani alitoa Linda Mama? Amesaidia hasla, ameua hasla? Amesaidia mtu wa chini, ameumiza mtu wa chini? Amesaidia bodaboda ama ameua bodaboda? Amesaidia maskini, ameua maskini? Huyu mtu anakunyima afya, si ni muuaji? Si ni muuaji? Benga bale nyange ndeshe bunge kupanda Linda Mama ikanushe. Nione kwa mkono, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Basi mkisaini barua yangu tarehe 27, mkisaini barua yangu ya kwenda bunge, si mmenipa kazi ya kwanza kurudisha nini? Linda Mama, si ndio? Ya pili, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais na huyu Daktari Fred Matiang'i alikuwa waziri wa elimu, mtoto akiugua katika second school, ulikuwa tunapigwa simu na mwalimu, naambiwa mtoto ameugua, amepelekwa hospitali, nini nalipa? Yule nini nalipa? Edu afya hana mwamanyawa. Nini nalipa? Nini nalipa? Edu afya bado iko? Bado iko? Nani ametoa Edu afya? Nani ametoa Edu afya? Ametuua, amemsaidia. Amesaidia maskini, ameua maskini. Amesaidia bodaboda, ameua bodaboda. Je, ni muuaji? Mtu ambaye anataka watoto wetu wakiwa wagonjwa wasipate matibabu ni muuaji, si muuaji? Mnanituma huko Nairobi niende nipiganie Edu Afya. Nione kwa mkono wale wanasema nipiganie Edu Afya, Edu Afya. Ya mwisho, mnajua Kasongo ameongeza school fees kuanzia Januari. Daktari Matiang'i na Uhuru Kenyatta waliwacha kila mtoto kwa shule ya upili, serikali ikilipa shilingi 22,000. Sasa hivi Kasongo amepunguza kutoka 22,000 mpaka 12,000. Inamaanisha wewe mzazi utalipa 10,000 zaidi kuanzia Januari. Kwa hiyo kama ulikuwa unalipa 45,000 utaanza kulipa 55,000. Anaumiza maskini, anasaidia maskini. Ni wangapi wanasema niende nipambane na Kasongo kwa hiyo kitu ya elimu? Niende nipambane. Bana mlamba kura. Mnajenda kwa nasi. Nione wale wanasema wataniandika kazi tarehe 27, wataniandika kazi kwa kunipa kura. Nyasaye mlinde kwa.
Naomba sasa usiende. Sasa simama hapo, simama hapo. Ngoja nitafanya hiyo. Simama hapo. Co-principals, naomba mpige picha na candidate. Co-principals.
Chui.
Co-principals.
Chui. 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 Ingwe. Ingwe. Ya matere. Ingwe.
Thank you. Basi mnataka wasimame namna gani? Wana picha hivyo? Oh. Wanaomba tushikane mikono. Mikono iende juu. Thank you. Thank you. Haya, Mheshimiwa Malala. Oh, pande huu. Haya. Asante sana. Sasa vijana,
Malala, endelea.
Haya, Kabras oye! Mimi nataka niwaambie kwamba hii vita ambaye tumeingia ndani sio vita ya mzaa. Hii ni vita ya kukomboa mtu Mluya. Sisi jamii ya Waluya tumedharauliwa sana. Mimi, Mheshimiwa Khalwale, Mudavadi na Wetangula tulikaa chini na William Ruto tukaandikishana mkataba mwaka wa 2022. William Ruto aliahidi kwamba chini ya siku 100 atazindua factory ya Nzoia na factory ya Mumias. Mpaka saa hii, badala ya William Ruto kuzindua hizo factory, William Ruto ameuza factory zetu. Na mimi nitaka kuwatobolea siri leo. Nitoboe nisitoboe? William Ruto alienda huko nje ya nchi, akachukua muhindi, akachukua mtoto wake na ndugu yake mmoja, wakafungua kampuni na huyo muhindi. Akarudi hapa Kenya akasema kwamba anataka kuuzia muhindi kampuni ya Nzoia. Kumbe hiyo kampuni sio muhindi anauzia, ni anajiuzia kupitia mtoto wake na ndugu yake. Tunavyoongea sasa hivi, William Ruto yeye ndio amenunua Nzoia na yeye ndio amenunua Mumias Sugar. Tunavyoongea sasa hivi, William Ruto hana haja na ile mashine ya Nzoia. Ile kitu William Ruto ako haja nayo ni ile shamba ya nucleus ya Nzoia na shamba ya nucleus ya Mumias. Tunavyoongea sasa hivi, William Ruto amechukua 24,000 acres ya Mumias Sugar Company. William Ruto kupitia mtoto wake amechukua 42,000 acres ya Nzoia Sugar Company. Juzi mumesikia William Ruto ametuma bibi yake Mama Rachel Ruto akuje achukue hapa shamba ekari 7,200 ati hapa kwa nini, kwa forest, ati Mama Ruto atusaidie kupanda miti. Kwani nyinyi Waluya hamjui kupanda miti? Ruto anataka kujenga hapa kwa forest yetu hoteli yake. William Ruto ametudharau ati nyinyi watoto Waluya sasa hivi hata hamuna ekari moja moja, lakini mtoto wa Ruto atakuwa na 70,000 acres kwa shamba yetu ya mababu zetu. Huyu jamaa ametudharau, anasema hapa kwao Rift Valley, ukienda hapa amejenga mabarabara lami zimeenda mpaka kwa mtoni, lakini hapa kwetu anakuja kulaunch barabara wakati mbunge wetu amekufa. Ati nyinyi Waluya mkitaka barabara ya lami mpaka mbunge wenyu akufe. Sasa mimi nataka kupatia wabunge ambao wanafuatana na William Ruto woni kwamba ndio barabara zijengwe Ikolomani, wewe Shinali mpaka ukufe. Ati ndio barabara zijengwe na Maholo, wewe Wangwe mpaka ukufe. William Ruto ametudharau mpaka kwa kampeni ya mtu Mluya, ati yeye hawezi amini Mluya, hawezi amini Mudavadi, hawezi amini Oparanya, hawezi amini Baraza, hawezi amini Wetangula, ati lazima atuletee mtoto wao akuje asimamie Faruk, akuje hapa. Sisi tutakubali hiyo kweli? Mimi nimesikia ati wanataka kutuletea maendeleo hapa, kutudanganya na maendeleo ndio tupige kura, ati baada ya kura hakuna maendeleo. Juzi nimeona Faruk ameenda kuzindua hapa Cattle Dip, ati analetea Waluya maendeleo inaitwa Cattle Dip. Faruk Kibet, ningependa kukuambia ulifanya vizuri kutuundia Cattle Dip, lakini ulifanya makosa moja. Ukifungua cattle dip, kitu ya kwanza ni kuangusha ng'ombe ndani ya hiyo cattle dip.
Siku kulikuwa na ng'ombe mbili zimesimama kando yako, haukuangusha ndani ya cattle dip. Mnajua hizo ng'ombe zinaitwa aje? Ng'ombe ya kwanza ikuangushwa hapo ni ng'ombe ingine fupi inaitwa Fernandes Barasa. Hiyo ndio ng'ombe kuangusha ndani ya cattle dip. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Ng'ombe ya pili ni ile ya grade, inajipaka Cutex, inachoma nywele, inaitwa Ndakwa. Ndio ingeangusha ndani ya dip. Mimi nasikia ati tarehe 27 wamepanga namna hii, ati wanataka kuiba kura na wamegawana hizi wards zetu. Wanasema ati hapa Chemuche yule mtu anaenda kusimamia kura ya Chemuche ni Farouk Kibet. Ati yule mtu anaenda kusimamia hapa Butali Chegulo ni Aaron Cheruiyot. Ati yule mtu anaenda kusimamia hapa Shirugu Mugai ni Onesmus Murkomen. Ati yule mtu anaenda kusimamia hapa East Kabras ni Oscar Sudi. Ati yule mtu anaenda kusimamia South Kabras ni mama mmoja anaitwa Ann Ngetich. Hii watu wametudharau kiasi gani? Lakini sisi tumesema hatuna shida. Sisi pia tumejipanga. Sisi tumejipanga namna hii. Hapa Chemuche mtu ataangaliana na wewe Faruk ni huyu Cleophas Malala ataka kusimama hapa. Yule mtu atasimama hapa Butali Chegulo ni huyu ndume yetu anaitwa Gavana Natembeya. Yule mtu atasimama hapa Shirugu Mugai ni huyu Eugene Wamalwa. Yule mtu atasimama hapa East Kabras ni kijana yetu ambaye amepoteza baba yake anaitwa Edgar Busiega. Na pale South Kabras yule mtu atasimama na huyo mama anaitwa Ann Ngetich ni huyu Boni Khalwale. Sasa mimi sijui kura itaendaje kwa hizo ward zingine, lakini ward ambaye niko na uhakika hapa Chemuche ikifika saa 2 asubuhi ule Faruk tutakuwa tumemtoa suruali, ameenda nyumbani Shegenyi. Aende asiende, apotee asipotee. Khalwale ameniambia ati hapa South Kabras ikifika saa 6 huyo mama anaitwa Ann Ngetich, Khalwale atakuwa amepatia yeye mapacha wawili, amerudi kwao. Khalwale anatosha atoshi? Khalwale ni fire si fire? Sasa mwisho, niko na maswali ifuatayo. Niko na maswali ifuatayo. Mkipata hii maswali nitawapanga kidogo. Leo hii nataka tusikie kwa barasa. Leo hii mkienda hapa Isanjiro kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na huyu Kalonzo Musyoka, mtapatiana ni kura? Swali ya pili, mkienda hapa Isanjiro mupate sura ya William Ruto na Eugene Wamalwa, mtapatiana ni kura? Mkienda hapa mmepata. Swali ya tatu, mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na huyu Matiang'i, mtapatiana ni kura? Swali ya mwisho, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kondo, mtapatiana ni kura? Ati mtapatiana ni kura? Hebu tuone watu wa Kondo, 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 Kondo. Sasa nataka kuchukua fursa hii kukaribisha ndume yetu, mtoto wetu wa nguvu, mtu ambaye ako na power, mtu ambaye anatingiza Ruto, mtu ambaye hawezi nunuliwa, Mheshimiwa George Natembeya.
Haya. Asante, asante. Asante, asante, asante.
Watu wetu hamjambo, vandu vefwe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, muli balamu. Sisi tunawashukuru sana kwa sababu tunaambiwa kwamba wengine mlikuja hapa asubuhi, mumekuwa mnapigana na polisi tangu asubuhi mpaka saa hii. Polisi watukome wasitukome, watukome wasitukome. Taifa la Kenya ni demokrasia, tunaongozwa by the rule of law. Kama rais ako serious, anasema kwamba Kenya itoke third world ende first world, he must get the basics right. Na ile ya kwanza ni kuhakikisha kwamba vyombo vya dola vinawabeba wananchi wa Kenya kwa heshima, sio kukimbiza wananchi hapa nao ndio wanatoa ushuru ambao wanawalipa mishahara. Watu wetu wa Malava, mimi sitasema mambo mengi, maana mengi tumeongea kwa kampeni. Na kwa sasa nyinyi mnaelewa ya kwamba hii kura ya Malava sio kura ya kuleta maji, sio kura ya kuaruza barabara na magreda, nimeona hii, sio kura ya kutanganya watu na mambo ya kazi. Kura ya Malava ya tarehe 27 wiki ijayo ni kura ya kukomboa heshima ya Mluya, ni kura ya kujikomboa. Mimi nimekuwa natembea huku nikisema kwamba sisi kama jamii namba 2 kwa idadi ya watu, wakati masuala ya nje yanajadiliwa, Mluya yuko pale. Iko majamaa wawili wameenda kule, wamepeleka tumbo zao huko, wakikula wanasema Waluya wamekula. Na sisi tumeongea na wenzetu, tumeona wako hapa, Mheshimiwa Kalonzo yuko, Mheshimiwa Matiang'i yuko, Mheshimiwa Riggy G tuko na yeye pamoja, na tumekubaliana kwamba jamii ya Mluya imeanza kuongea kwa sauti moja kwa masuala ya siasa. Sisi tumesema uongo ama tumesema ukweli? Tutapiga kura pamoja, maana tusipopiga kura pamoja, hata hii urais ambayo tunatafuta, hao wenzetu watasema Western ni mahali ya kila mtu kwenda kujitafutia, wenyewe watakuja tukitafutia, sisi tutakuwa kama jamaa la ndio bure na kabisa. Tuko pamoja watu wetu. Ile heshima ambayo hatufanyii, madharau ambayo wanatuletea, yule mtu ambaye anaongoza campaign za Ndakwa ni mtu anatoka kaunti jirani, hawezi amini Mluya kwamba atakujisimamia. Na sisi tumesema wakati huu sisi tunapigia kura mtu ambaye tunataka, yule mtu ambaye ameshikwa mkono na mtu kutoka nje, huyo hatakuwa kiongozi wetu, huyo atakuwa ni mradi, akichaguliwa atakuwa anafanya kazi kwa watu kule nje, ndio? Tuko pamoja watu wetu. Hii umaskini ambayo tuko nayo watu wetu wa Luhya imetuletea aibu. Tunaandikwa kazi kama watchman, tunaandika kazi kama mamaid, wakati kuna kuchimba kaburi ni kazi yetu, kuchanja kuni kule kwa matanga, kubeba maji kwa matanga imekuwa ni kazi ya Mluya. Hizo kazi sio mbaya, lakini wacha tugawane pia watu wengine wafanyie kwa namna gani? Pia sisi tufunge tai ama namna gani? Na ile mgao wa kitaifa tukipiga kura vizuri, we are going to get that by right. Hatutakuwa tunaletewa maendeleo wakati mtu anamekufa. Maendeleo itakuja na itakuwa inakuja kwa sababu tunatoa ushuru. Sisi ni Wakenya na we have got a right to get development. Ama namna gani? Nyinyi Wakabrasi, nyinyi mnajua katika historia ya Mluya, kama kuna jamii imepewa jukumu zito kama ile ya Yesu Kristo, yule mtu anatakana kujisacrifice kuokoa jamii ya Mluya kwa sasa ni Mkabras. Vile mtafanya tarehe 27, mtakuwa mnaongea kwa niaba ya milango 18 ya Waluya, ya kwamba Waluya hawatapata amri kutoka mahali pengine. Mipango yetu kama jamii tutakuwa tunapangia hapa kwetu. Wakabras, muko na jukumu siku hiyo, kila mtu aamuke aende apige kura, na nyinyi vijana mnapiga kura na mnachunga kura, si ndio? Mimi nimesema tarehe 27 nitakuwa nimevaa magwanda maalum kuangalia kwamba hakuna ujinga inaletwa pande hii. Wala ambao wanafikiri wataiba kura yetu watajua hawajui, watajua kwa nini kuku haisusu, si ndio? Hakuna kukubali kura yetu ipotee. Kura yetu yote itafanya nini? Vijana, piga kura usiende nyumbani, piga kura usiende nyumbani, si ndio? Na sisi tumesema kwamba hamtumchukii rais wa Kenya, yeye ni president, yeye ni Mkenya. Lakini ile tabu ambayo tuko nayo ni kwamba tulipatia majukumu ambayo inazidi uwezo wake.
Taifa la Kenya linaendeshwa kama mkokoteni ambayo iko kwa mteremko, hakuna break, inaweza kwenda mahali popote. Na ndiposa tumesema rais wetu aende term moja, si ndio? Kwa hivyo nikisema harambee, sema one time mpaka State House isikie. Wale watu ambao kule nyuma kama nyinyi watu wanataka kuona saa hii. Harambee! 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 Hii kikundi yetu ni kwa kuokoa Kenya na pia ni kuokoa rais kutokana na majukumu ambayo yamemshinda. Sisi tunapenda kila mtu, si ndio? Sasa mimi nataka tufanye hivi, watu yangu. Nataka tufunge, tupige tawe moja ya nguvu mpaka jamaa wasikie kwamba Kakamega imekataa ujinga, Malawi imekataa ujinga, si ndio? Nataka watu wafunge pale kule kwa barabara kule chini, funga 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 hivi funga. Nikisema kitu mnakata, yaani na uniform pa pa pa, tumeelewana? Haya, funga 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 funga. Umaskini, mapendeleo, ukabila, UDA, UDA, Ndakwa, Ndakwa, wizi wa kura, wizi wa kura. Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, sasa tunataka, iko rafiki yetu mmoja anataka kuwasalamia, anaitwa Riggy G. Muko tayari? Hello Excellency.
Malava we! Malava we! Mulembe! Mulembe swa! Mulembe te! Mulembe mia! Musangalile! Muli moyo! Hi cousins! Hi cousins! Makuzo hai! Malava munasemaje? Malava munasemaje? Hapo ni one time. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi. Kasongo aende asiende? Mimi nasikia Kasongo anataka kusukumia watu ya Kabras mbunge kwa nguvu, msikubali. Mtachagua Seth Panyako. Mimi naomba my cousins muoneshe Kasongo kivumbi, musikize viongozi wenu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Cleophas Malala, Boni Khalwale. Hao ndio viongozi wao, muwaheshimu na msiwatie aibu, mfukuze mtu ya Kasongo, ndio hao waheshimiwa wapate heshima ya jamii ya Waluhya. Tumekubaliana? Mimi nitakuja sherehe ya kushangilia Seth Panyako akishinda. Tumekubaliana? Asanteni sana sana sana. Thank you very much cousins. Makuzo wangu nawapenda sana, nawapenda sana na nitakuja huko.
Haya, wapi makofi ya Riggy G? Sasa tukaribishe kiongozi wetu, ndugu yetu Eugene Wamalwa.
Asante, asante. Asante DJ, sababu ya masaa Malava hoe. Ujue tulikuwa na kiongozi Kakamega hii alikuwa anaitwa Martin Shikuku. Hapa juzi nimekuja ukavrasi mweche na maandikizia siasa tu. Wewe sawa, si mnakumbuka? Sasa amenifunza nijaribu kidogo. Mimi nimetoka Mlima Kenya, tumekuwa na ndugu yetu Riggy G kule Mbeere North, na JB Muturi na Linturi na Mheshimiwa Kalonzo na kijana wetu Cleo Malala. Kule Mlima Kenya wamesema tarehe 27, siku 6 zijazo, wanaenda kupiga kura kumchagua jamaa anaitwa Karis wa United Opposition. Wamesema Mutende Na Kasongo pio boss wapi? Nyumbani. Wamesema kule ni one term, na wakanituma nikifika hapa nyumbani, sababu wamesikia Farouk Kibet anaishi siku hizi sijui kona gani hapa hapa hapa, anaishi hapa. Wewe Faruk, nimetumwa na kijiti kutoka Mlima Kenya, na wamesema tarehe 27 Alhamisi ijayo wewe na Kasongo na Mudende mnaenda nyumbani, na kule mlima ni one. Kama nadanganya kijiti ndio hiyo. Nimetoka Mlima Kenya tukaelekea Bahari Hindi, Kilifi County, Magarini, wapwani wameamua. Wewe Kasongo na wewe candidate wako anaitwa Harikombe, Jumamosi, Alhamisi tarehe 27 ijayo, wiki ijayo, yeye na Kasongo pio boss wapi? Nyumbani. Pwani wanatupa kijana anaitwa Stanley Karisa Kenga wa United Opposition. Pwani wamenituma na kijiti hiki nipee Faruk avuke Kipkaren arudi kwao apelekee Kasongo, amemwambia Kasongo one one. Pwani wameamua. Wewe Faruk, kama unafikiria nadanganya, kijiti ndio hiyo. Sasa kimebaki kijiti kimoja. Nimetoka Magarini, nimekuja Magharibi, nimekuja Ingo, nimekuja Malava. Malava mwasemaje? Malava mwasemaje? Malava mwasemaje? Hebu nione watu wa one time, one time, one time. Hey, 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 hey. Farouk Kibet tarehe 27 Alhamisi ijayo, Malava wameamua mbunge wao ni Seth Ambusini Panyako, na kama nadanganya Farouk Kibet, kijiti ndio hiyo. Ve Malava mwamue tarehe 27 Seth ache mbunge. Mbunge wenu Alhamisi ni nani? Chama chake ni kipi? Chama chetu ni kipi? Tukiwa Waluya, chama chetu ni kipi? Alama yetu ni gani? Alama yetu ni gani? Alama yetu ni gani? Sasa nikisema harambee nisikie DAP. Tukisema DAP tusikie chui chui chui. Mtoe makucha mpaka Faruk atoroke arudi kwao. Sawa sawa. Harambee! Harambee! DAP! DAP! Panyako! Panyako! Hebu nione ngwe ya matore, ngwe ya matore Malava. So bado nina wageni wawili nataka wawasalimu, lakini niseme hiki. Ndugu yetu William Ruto ni jirani wetu hapa. Wanasema ya kwamba mpende jirani yako vile unavyojipenda wewe mwenyewe, au sio? Hawa jamaa sasa wanajifanya wanapenda jamii ya Mlembe sana. Hapa Chepsaita, Faruk wamekuwa wanahamisha Wakabarasi Waluya, wananunua mashamba yao wanarudisha nyumbani. Kweli si kweli? Si wamekuwa wanafanya hivyo? Tuko na mzee wetu hapa Muteshi, alikuwa na shamba yake kwao. Muteshi si alifukuzwa akanyang'anywa shamba? Mnajua nani alimnyang'anya shamba? Si ni Kasongo mwenyewe alimnyang'anya, hakumnyang'anya? Tulikuwa na kijana ambaye alisimama kura, Kevin Okwara, hapa Turbo akashinda. Ndugu zetu wa Kalenjin walikataa kumpa ticket, wakasema Mluya hawezi akatupanga awe mbunge wetu hapa. Je, watu wa Malava, hawa jirani zetu, kama walikataa Mluya kuwa mbunge wao, wana haki kuja hapa Malava watupangie nani mbunge wetu? Kama walifukuza Okwara, nauliza je, hawa jamaa ni ungwana kweli? So ndio sababu tunasema sisi wenyewe lazima tujipange Alhamisi. Kura ya 27 ni kura ya kurudisha heshima ya Mluya. Wamekuja hapa wanaambia watu wawachezee dance kinandakwa, wanawaambia penduka hivi, penduka hivi. Mimi nakuuliza wewe, unaambia mwanaume mwenzako apenduke uone nini? Kwani wewe ni shoga? Na mimi naona Ndakwa anapenduka tu, Ndakwa anapenduka tu. Wakawarasi kane kumutambo kumuvi.
Kukila wangi nebuhwe olifwana bakhufuana bakhupe faini. Hii ndio sababu tumesema hii madharau. Wanasema eti sisi Waluhya hatuna umoja, sisi Waluhya hatuna mali, sisi Waluhya hatuna msimamo, sisi Waluhya hatuna hata akili. Si ameongea hapa akilaunch hii barabara ya Malava Summit, aliyelaunch na marehemu Malulu, amerudi kulaunch mara ya tatu. Alisema, hakusema jamani, ya kwamba hatuna akili, hatuna ajenda, hatuna sera, hatuna umoja. Naomba ya kwamba Alhamisi ijayo, wanasema mjinga akierevuka mwerevu wako. Na waomba wote vana wa Kabras muve vakesinga vana vendemu. Siku hiyo mkienda kwenye debe, tunataka William Ruto ajue mbayo mundu mukesi go mwana Muluya omwana Mukabarasi tawe. Mutatuinua siku hiyo, mutaturudishia heshima. Ndio sababu tukiwa kwenye meza na ndugu zetu kina Kalonzo, kina Matiang'i, kina Riggy G, tukisema Muluya ana akili ya kutosha kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi mtakuwa mmetupa nguvu jamani. Mnakusiemula kukende kuimewe Kenya na mwe omulia anyaruka Kenya. Munyala na mweza munyala, mutose na mweza mutose. Na Mudavadi anasema na ndugu yetu Weta ati mvumilie tu na Kasongo mpaka 2032. Mumeumia na ushuru hivi, mnataka muumie miaka ingine 10? Ndio mimi nimeambia Mudavadi na Weta, kama ninyi mmeogopa Kasongo, mmeogopa Zakayo, mtoe jamu nionane na huyu mtu. Sawa sawa? Mnasema 2027 Ruto aende nyumbani ama 2032? 2027 ama 2032? Wangapi wanasema 2027 Kasongo aende aende? Nataka nilete ndugu Fred Matiang'i, ametoka kule Kisii, na atusalimu, na Mheshimiwa Kalonzo atufungie. Sawa sawa? Karibu, karibu, karibu.
Abantu befwe mulembe, wakati umeenda wananchi, na hakika we are past 6 this evening. Nataka kuzungumza kwa muda mfupi ili nimpashe pia ndugu yangu Kalonzo Musyoka wazungumzie, kwa sababu hakika lazima tuanze kwa kuwashukuru nyinyi wananchi kwa vile mmevumilia hapa tangu asubuhi mpaka tumefika hapa wakati huu. Niko hapa kwanza kwa niaba yangu mimi binafsi na wanachama wa chama cha Jubilee. Haya mambo yote mmesikia yanazungumzwa hapa leo na Mheshimiwa Seth, yule atakuwa mjumbe wetu hapa. Tulikuwa tumefanya wakati tulikuwa kwa serikali na sasa imepotea, ndio tunataka kurudisha hapa. Mimi nina pointi tatu tu nataka kuwaeleza. Ya kwanza, nilikuja hapa kwa niaba ya wale wenzangu wanachama wa Jubilee na wenzangu wengine viongozi tumeandamana nao hapa, umeona akina Onyonka na wengine, Mheshimiwa Magara, kuja hapa kumpigia debe na kusapoti ndugu yetu Seth Panyako. Mimi namjua, tumejuana na yeye wakati tulikuwa kwa serikali, yeye alikuwa kiongozi wa wafanyakazi na tulikimbishana kidogo, hakika tuseme, kwa sababu yeye ni mtetezi halisi na mtetezi hakika wa wafanyakazi wa Kenya. Kwa hivyo ninaamini hakika kwamba akipata uongozi huu atasaidia pakubwa kuhakikisha kwamba anatetea masilahi ya wananchi na masilahi ya wafanyakazi wa Kenya wote. Namba mbili, wananchi, haya mambo yote tunafanya hapa sio sarakasi, kwa sababu wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2022 watu walizunguka Kenya hii yote wakiambia story, kupiga story huko, kusema mambo mingi, bottom up, what not. Sasa wakaingia kwa serikali. Sasa hiyo story imeisha. Mumeona hiyo maneno ya bottom up mahali? Sasa imekuwa up bottom. Wakubwa ndio wanapora nchi, ndio wanakula, ndio wamechukua mashamba yenu hapa ya miwa. Sasa wao wanajitajirisha. Hakika walituambia pesa mfukoni, lakini hawakusema ni mfuko gani. Kumbe ni mfuko yao, ilikuwa wanataka ingie. Kwa hivyo sasa tumefika wakati uchaguzi huu, vile wenzangu wamesema, itakuwa step ya kwanza, hatua ya kwanza kuonyesha kwamba tumeungana sisi wote wa Kenya, tunataka mabadiliko katika jamhuri yetu tukufu ya Kenya.
Hawa viongozi wenu hapa, wengine tumefanya kazi nao na wajua kwa muda mrefu. Hakika wengine hawa viongozi kama Mheshimiwa Natembeya tumekuwa nao kwa serikali. I know them as highly, highly competent people. Wanatosha kufanya kazi ya kuendesha mambo ya maendeleo hapa. Na maendeleo ya dunia hii, wananchi wenzangu, niwaambie, maendeleo sio zawadi kutoka kwa serikali. Maendeleo ni haki yetu, kwa sababu hiyo pesa inatumika kufanya maendeleo sio pesa yao, ni pesa yetu. Ama namna gani? Si tunalipa kodi? Iko mtu hapa alipi kodi? Basi kwa hivyo wasipite hapa wakirandaranda kuambia sisi eti wanatuletea zawadi, wametufanyia hivi. Si tunawalipa mshahara. Kwa hiyo sio kazi wanatufanyia bure, wanalipwa kufanya kazi. Kwanza hata hatuioni hiyo kazi yenyewe. Kwa hivyo sasa nawaomba wananchi, mimi namaliza kwa kusema hivi, tujiunge sisi wote pamoja, tuamke asubuhi na mapema, tumpigie Mheshimiwa Panyako kura na tuonyeshe kabisa, tuonyeshe nchi yetu, tuonyeshe ulimwengu kwamba Wakenya tumeamua tutaungana, hatutagawanywa tena, tumefukuza mambo ya chuki, mambo ile ya zamani ya kuambiwa eti mimi siwezi kutoka pande ile ya Kisii nikuje hapa kuongea na watu hapa, nikuje kuomba kura, iishe, kwa sababu sisi zote ni ndugu na dada, ama namna gani? Na mimi naunga mkono hili jambo na nitamalizia hii. Hata hizi kazi zote tunatafuta za uongozi, hata huyu ndugu yetu Seth Panyako tunamsupport hapa. Mimi niseme hakika hadharani hapa na mbele ya Mwenyezi Mungu, I am supporting this man because mimi I am 100% sure he is a quality candidate. Ni mtu ambaye anaweza kazi. Unajua kuna watu wengine bure wanaregarega hapa kusema oh, sijui napendwa na nani, napendwa na nani. Yule anakupenda wacha aenda kuweke kwake. Sisi tunataka mtu ambaye, yeah, ama namna gani? Yeah. So mtu asije hapa aanze kuambia eti oh, wekea huyu ndio anapendwa, anapendwa huko, serikali inampenda, serikali mpeleke kwao basi. Tunataka mtu ambaye anatufanyia kazi, mtu ambaye anaweza kutenda kazi, kama namna gani? It is time we paid attention to service to the country and delivery of services. I am supporting this guy because I know he's a competent fellow na ni mtu ambaye anaweza kazi. Kama angekuwa mtu ovyo ovyo, mimi nasema ukweli, siwezi kusema haya kwa sababu hata Mungu anatuona tukiongea hapa mbele yenu, na tuwe watu wa kuzungumza maneno ya ukweli wakati wote, ama namna gani? Basi na mkituangalia sisi wote na wale watakuja mbele yenu, niliona candidates wasimama hapa MCA na wale ambao wanataka kuwa wajumbe. Usipendelee mtu eti kwa sababu ni shemeji yako, sijui ameoa kwenu. Hakuna, kama ameoa kwenu akae na huyo bibi yake ambaye ameoa kwenu. Tunataka watu wa kufanya kazi, delivery for the country, ili kazi nchi iendelee mbele. Hiyo ndio mimi naunga huyu mkono kwa sababu ninaelewa huyu ni mtu, this is a competent fellow. Ninamjua he will be a competent MP na atafanya kazi. Huyu ni kama huyu George Natembeya. Tulikuwa na yeye akiwa regional commissioner, he was as a minister, he was my best regional commissioner huyu. Na ukimpea assignment unajua Natembeya atafanya, and there is no place he will not go. Sasa hiyo tradition inaonekana na inajulikana. Tufuatilie hiyo kwa uongozi, na nyinyi wananchi mtusaidie. Huu si wakati wa kusema sijui tunapendana na nani, nani anapendelewa na nani. Tunataka kurekebisha mambo ya maendeleo katika nchi yetu. We want to fix this country. Tunataka kutengeneza hii. Sitaki kuja hapa kupita pita kuanza kuambia mimi sarakazi hapa story eti tu dance alafu tuende nyumbani. No, we must think about the future of our country. Sawa sawa. Mungu na awabariki. Thank you. Oh. Haya. Sasa nimuite ndugu yangu mkubwa. Anaitwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Awazungumzie.
Asante DJ, asante, asante, asante.
Asanteni, asanteni. Kabras hoye, Malava hoye, Melembe, Mlembe Bosi, Mlembe Lundi.
Lendemia. Hamjambo tena. Unaweza kunipa wiper, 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 wiper. Asanteni. Niliwaambia nikisema wiper, komboa Kenya. Wiper, Kabras, Malava, Panyako, Matiang'i, Natembeya, Eugene Wamalwa, Malala, sisi zote na Khalwale wetu, poleni. Sasa hapa si ni Malava, hapa ni Malava. Nyinyi ni watu wa Malava, Kabras yenyewe. Nyinyi sio mtu wa Faruku, nyinyi sio watu wa Faruku. Sasa tuseme ukweli, nchi yetu iko mahali pabaya kwa sababu ya uongozi mbaya. Nitafupisha. Jana Rais Kasongo akasema ati anataka Kenya iwe kiwango cha hali ya juu, first world, na hakusema itafika huko namna gani. Alisema tu iwe kama Singapore, iwe kama Thailand. Nataka nimwelimishe, haiwezi kuwa first world kama inaongoza na wafisadi. Wafisadi, the prime minister ambaye anasifika sana wa Singapore, bali andika from third world to first world, akapata umaarufu. Kitu cha kwanza alikomesha ni wizi wa mali ya umma. Hapa Ruto badala ya kusaidia mali ya umma anauza ingine, alafu ufisadi kila mahali. Anaita madelegation State House kwenda kuwaonga 10,000 10,000, anaenda kila mahali, badala ya kusaidia kina mama kwa ule mradi wa Linda Mama, anaharibu elimu ambao mfumo ameanzisha Ruto ni mfumo ambao hata hujulikani, ile inaitwa CBC. Mwalimu hajui, mtoto hajui, mzazi hajui. Hii ni elimu sampli gani hii ya Ruto? Matiang'i alikuwa waziri wa elimu, mimi nilikuwa waziri wa elimu kwa miaka 3.5. Tunaelewa jinsi ya kuendesha nchi. Tumenyamaza tukiangalia mambo yote haya. Ndio sababu mimi na ndugu yangu Raila ambaye amelala, Mungu ailaze roho yake vizuri. Mimi mara mbili nikawa mgombea mwenza wa Raila. 2022 nikasema ngoja sasa nisonge nyuma kidogo tusaidie Martha Karua na Raila. Nikajaribu kumweka Raila awe president wa Kenya, akaibiwa. 2013 tukashinda na Raila wangu hatukushinda. 2017 tukashinda tena hatukushinda. Wakenya imefika mahali nyinyi watu wa Malava mwanzishe kusema ushindi wa Panyako ni ushindi wa watu wa Malava. Mko tayari? Mko tayari kulinda hiyo kura? Wangama sema tumekataa wizi wa kura Kenya kabisa, forever and ever. Kenya is a multi-party democracy. Usiambiwe na mtu kwamba ati serikali. Wewe under Constitution 2010 you are the government. Inasema we the people. Haisemi we kina Farouk na we na wale wengine. Ni we the people of Kenya exercising our sovereign right to assemble na kufanya mambo yetu. Tunaamua kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia. Kwa hivyo hii timu naona hapa tutashikamana na tumekuja kuwaomba nyinyi mtapatie wa Kenya, watu wa Malava, mpatie wa Kenya zawadi ya kwanza ya kukataa siasa ya ufisadi, ya kukataa siasa ya kuongwa na Farouk hapa. In fact, ili jina Farouk linatukumbusha vile watoto walikuwa wanashikwa wanaweka ndani ya boot ya Subaru. Kamanda hicho kikosi alikuwa ni Farouk, na tunajua kuna mpango Alhamisi ijayo, mwinyi msipige kura, iwe mali hiyo wote ni tear gas, ni tear gas. Kina mama wakimbia waseme hatutapiga kura. Hiyo ndio plani yao. Wangapi wanasema hiyo plan tunaijua na tutaiharibu? Wangapi atakuja kupiga kura liwe liwalo, kuwe mchana, kuwe rain or shower, you will vote because it's your right. Leo nyinyi mmetia fora kufukuza polisi because polisi ni watumishi wenu.
Wanakataza mkutano, sijui mahali tumepitia na kwingine, wakafukuzwa. Wakafukuzwa. Tena wale watu wamelemewa zaidi ni polisi. Mtu yeyote ambaye analipwa mshahara, wengi wanatuambia usiku, Kalonzo msilale, tuko pamoja nanyi. Because ushuru wa Kasongo umekuwa too much. Umekuwa too much. Yaani maisha, gharama ya maisha ni too much, na hiyo ushuru anaochukua anaweka kwa mfuko yake kama vile wenzangu amesema. Kwa hivyo kwa sababu usiku umeingia, tumekuja mjue kwamba tuko pamoja nanyi. Mimi na Malala tumetoka Magarini, nadhani hata sauti yangu ikapindulia huko. Na tunarudi huko. Tulianza mbele. Hata mimi naenda hapa Unguja kwa sababu mtu anaitwa Wandayi alipatiwa kazi na Ruto. Akasahau vile alikuwa leader of the majority. Kwa hivyo mambo haya mengine wanajiita experts. Experts ya kusaidia Ruto agandamize nchi hii, uhuru wa kila mahali aharibu, haiwezekani. Katika hotuba aliyotoa jana hakutaja neno kabisa juu ya ufisadi na mambo mengine. Kwa hivyo sisi tuko hapa kusimama, haturudi nyuma. We are battle hardened. We are battle hardened and nobody should come and terrorize the people of Malava. Sasa tunasema poleni, kijana Busiega would have been here with us. Na yule alikuwa candidate wa DCP. Alipoteza baba mzazi wake. Tunasema pole. Wangapi wanasema tunasema pole? Nadhani mazishi ni hapa, wale mtapata nafasi muje ili tulie na wale ambao wanalia, na yeye tunamjua ni shujaa. Ni shujaa. Hapa kuna timu ya mawakili kuhakikisha kwamba Ruto hataiba kura. Mlizoea kuibia Raila, mnamuibia Raila mpaka akatuacha. Ni lazima tukomboe mahali Raila alikuwa anasema tutafika. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kabras hoye! Harambee! Hiyo ni one time ya kumaliza maneno haya. Harambee! Wanasema hii imeenda. Si imeenda hii? Kuna mtu anaweza kuiba hii?